Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la pili, kipindi cha Noeli, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 10, na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya 34 mpaka 44. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Siku ile Yesu aliona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zikapita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake wakamwendea wakisema, mahali hapa ni nyikani tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa waende zao mashambani na vijijini kando kando wakanunue chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza waketishe watu wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaumega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawagaie. Na wale samaki wawili akawagaia wote, wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomwegwa vya kuweza kujaza vikapu 12, vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate walipata 5,000 wanaume. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo tunaongozwa na ujumbe usemao Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Wapendwa katika Kristo, Injili hii ya leo inaeleza huduma ya Yesu kwenye umati wa watu, ambapo Yesu alipokuwa anashuka pwani aliona umati mkubwa wa watu wakiwa wanazunguka zunguka. Yesu akawaonea huruma kwa sababu walikuwa kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Basi Yesu akaanza kuwafundisha neno la Mungu kwa sababu hawakuwa na kiongozi wa kuwalisha neno la Mungu. Tukirejea Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 2, mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, lakini watendakazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Hapa wapendwa katika Kristo, tunapaswa kuwaombea viongozi wetu wa dini kama vile maaskofu, mapadre na watawa wote ili waweze kuchunga kondoo waliokabidhiwa wasikengeuke katika imani yao. Jambo lingine la kujifunza katika Injili hii ni kujali mahitaji ya watu. Watu wengi katika kusanyiko hili walikuwa na njaa, sio tu njaa ya chakula, bali pia walikuwa na njaa ya kiroho. Yesu aliwaona akafahamu kwamba wana mahitaji ya kimwili pia na ya kiroho. Na Yesu anawalisha chakula cha kimwili pia na cha kiroho kwa kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo basi, hii inatufundisha kwamba mahitaji ya kiroho na ya kimwili yanahitajiana kwa nafasi yake. Hivyo tunaalikwa tulipende na kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Jambo jingine tunajifunza katika Injili hii, tuwe na imani thabiti. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na wasiwasi juu ya kupata wapi chakula cha kuwalisha watu wengi hivi, lakini Yesu anawauliza wanafunzi wake, mnayo mikate mingapi? Wanafunzi wa Yesu wanajibu, wana mikate mitano na samaki wawili. Basi Yesu akavibariki akawapa wanafunzi wake wawagaie watu wote katika kusanyiko lile. Wakala, wakashiba na wakabakiza. Hapa Yesu Kristo anaonyesha uwezo wake wa kuzidisha rasilimali na kutoa chakula cha kutosha katika umati mkubwa. Vile hapa tunajifunza kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kutimiza mahitaji yetu ya kila siku hata tukiwa katika hali ngumu ya maisha.
Kila tunachofanya kifanikiwi au hakizai matunda, tumtegemee yeye, naye atatusikia na kutujibu maombi yetu. Tukirejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 7, nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi wapendwa, tunaalikwa kumpelekea shida zetu kama vile changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo kama vile za kifamilia, za kijamii na kadhalika, naye ataweza kuzitatua. Swali la kujiuliza mimi na wewe, tufanye nini tupate huruma ya Mungu? Kwanza, kutoa sadaka kwa vitendo. Msaada wa kimwili wa kuwasaidia watu walio katika shida mbalimbali kama vile kiuchumi, malazi, mavazi na hata chakula. Pili, kutoa msaada wa kijamii. Tunapaswa kushiriki katika miradi mbalimbali iliyopo katika jamii ili kutoa msaada na kuwasaidia wenzetu ili waweze kutatua shida zao. Pia kutoa msaada kwa wasiojiweza kama vile yatima, wagonjwa, wazee na wasiojiweza. Jambo la tatu, kuonyesha upendo na ushirikiano. Tunapaswa kuwa na urafiki wa kweli kwa watu. Nne, kutoa muda wetu kwa ajili ya wengine. Tuwe watu wa kujitolea kuwasaidia watu wengine ambapo wanahitaji muda wako kwa kuwasaidia mambo mbalimbali katika maisha kama vile ushauri na kadhalika. Tano, kuhubiri na kutoa faraja kwa watu. Tunapaswa kushiriki au kutoa ujumbe wa matumaini kwa watu wakati wa shida. Tuwe tunatoa ujumbe wa faraja na matumaini kupitia neno la Mungu. Pia tunapaswa kuwaombea wale wanaokabiliwa na matatizo kama vile njaa, vita, magonjwa, mafuriko. Tuweze kuwasaidia pia katika sala zetu na kuacha chuki kama vile Yesu Kristo alivyowasamehe wale maaskari wa Kirumi ambao walimsulubisha pale msalabani. Tunapaswa na sisi tuweze kuwasamehe wenzetu kama wanavyotukosea. Hitimisho. Injili inatufundisha tuwe na huruma kama Yesu alivyokuwa na huruma kwa kuwashughulikia mkutano kwa kuwapa mahitaji yao ya kiroho na ya kimwili. Hii inatufundisha tuwe na mtazamo wa matumaini wa kumtegemea Mungu katika changamoto zetu za maisha. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili hii ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Temu wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!